Mimi namshukuru Mungu alionitendea. Namshukuru baba, namshukuru mama, nashukuru kanisa.
Amen.
Nilikuja Jumatano ijayo ile iliyopita, nadhani mliniona. Sikuwa hivi. Ilikuwa hali yangu sio nzuri, nililia sana madhabahuni, nikamlilia Mungu.
Ndio.
Mungu ameniona. Nimefika nyumbani kwangu, nikaingia ndani, nikaanza kupiga magoti kuomba, simu ikapiga.
Ndio.
Watoto wakapokea, wakaanza kuongea na baba yao. Akawauliza, mama yenu yuko wapi? Akasema mama yuko kwenye maombi. Alienda wapi leo? Akasema sisi hatujui. Nilipomaliza kuomba watoto wakasema baba amepiga. Nikamwambia mwanangu mdipu. Akamdipu. Akaniambia mke wangu. Nikamwambia hey, mkeo tena mimi? Wewe unaniitaga mimi sijui nani? Akasema mke wangu. Kwani ulienda wapi leo? Nikamwambia mimi nilienda kwa mbele ya Mungu kujikabidhisha.
Yeah.
Hujaenda kwa mganga? Nikamwambia kwa mganga nifuate nini? Akasema najisikia kuhangaika roho yangu. Nikamwambia unahangaika nini? Nikamwambia ukweli. Nikamwambia mimi nilienda Mbagala Kuu kwa nabii. Kwa yule mtoto yule. Yule mtoto anaweza sana yule. Yaani amenifungua mimi. Mimi nilikuwa nahangaika. Nilikuwa nakuona we mweusi. Sitaki kuongea na we leo, naongea mke wangu narudi. Kwani uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Mke wangu mimi nakuja. Nikamwambia karibu mme wangu, karibu. Basi utanipokea? Nikamwambia nitakupokea mikono yote. Akalegea pale, akaja anatambaa, naomba msamaha. Mke wangu nisamee. Mimi nimekosa, nilikuwa najiona mweusi. Alafu yani wewe umejifunguliwa na mimi nimefunguliwa, mambo yangu yamenyooka. Hapa nimeshafanyiwa passport, naenda Afrika Kusini, naenda kazini.
Amen. Amen.
Huyo mnabii leo akaniambia, akamwambia nabii, muda wangu naingia kazini, ila Jumapili mimi nina ushuhuda wa kwenda kushuhudia.
Ndio.
Huyo nabii kanifungua paka mimi.
Amen.
Mimi nilikuwa nakuona we mweusi, sasa hivi nakuona unang'aa.
Yeah.
Na kazini natakiwa niende Afrika Kusini. Mke wangu nakushukuru sana.
Amen.
Nikasema hili jambo nisilale nalo, na mimi Jumatano niende nao nikashuhudie, umati wa watu wasikie.
Nikashuhudia.
Mimi ninamshukuru huyu mtoto, ninakushukuru.
Yeah.
Sina cha kukupa, bali Mungu akutie nguvu.
Amina.
Mama yako nilionekana sura kuwa mtu wa miaka 100, lakini mtu wa miaka 50 nimekuwa mtu wa miaka 100.
Amen. Amen.
Mungu akuzidishie maisha. Mimi sina cha kukupa.
Amina mama.
Yeye amesema salamu kubwa kwako.
Amina mama.
Salamu sana, atakuja Jumapili madhabahu haya.
Amina mama, nashukuru sana. Kwa miaka mingapi baba aliondoka nyumbani? Kwa miaka mingapi baba alikuwa yupo nyumbani mama?
Tumefarakana tuna miaka kama 7.
Hayupo nyumbani.
Hayupo nyumbani. Watoto wakati mwingine wanamfuata tu huko, wanapita wanamkamata, anakunywa pombe, anakuwa na vitoto vidogo, sijui yani aliyovizaa vitoto ndo anakuwa watu wake huko.
Lakini baada ya maombi tu Jumatano.
Bado ya maombi juzi yani mtumishi amerudi mwenyewe.
Ndio. Pigeni Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Mungu wa mbingu na nchi, mama aendelee kukupa furaha. Mama, Mungu wa mbingu na nchi, njoo mama.